Hatimaye.
Najua kuna msemo unaosema mtoto akifanikiwa ni fahari kwa baba, lakini mtoto asipofanikiwa ni mzigo wa mama. Lakini naamini Umoja wa Kimataifa hauwezi kukubaliana na hiyo, kwa sababu haiwezekani mtoto afanikiwe awe fahari kwa baba, wakati mama pia naye ana mchango wake. Haiwezekani mtoto asifanikiwe awe mzigo kwa mamaye. Lazima wote tuchukue wajibu wetu kwa mtoto. Hiyo ndio dhana nzuri ya familia. Baba awajibike, mama awajibike. Mtoto akifanikiwa, unaweza kukuta tena kwa jamii yetu hii ya Wananamtumbo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni watani zangu. Ikifika wakati wa mavuno, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa watani zangu wanamwacha mke aliyepo, walianza naye kilimo, wanafika mavuno, masoko, wanafanikiwa, anaachwa pale. Baada ya faida anaenda kuolewa mwanamke mwingine, wanasema kipya kinyeni. Haiwezekani. Lazima tukubaliane kwa misingi ya familia zetu, kama anaongeza mke mwingine na mimi nipate haki yangu pamoja na watoto. Sasa unamwacha huyo mke mwingine uliyemzalisha watoto, watoto wanakuwa wanafanikiwa, ndio unarudi unasema mafanikio ya mtoto ni fahari ya babake. Wote kwa pamoja tuwajibike ili ile fahari ya mtoto na mafanikio yake wote tusikie fahari, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, bila baba mtoto asingepatikana na bila mama mtoto asingepatikana. Ndiyo dhana halisi ya familia. Kina baba tutimize wajibu wetu, kina mama tutimize wajibu wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalea watoto wetu kwa misingi inayompendeza Mungu na kuheshimu sheria za nchi yetu. Habari ya kuongeza watoto, unasema mjomba atanilelea wakati mjomba naye ana watoto. Unasema shangazi atanilelea, shangazi naye ana familia. Sasa tuhakikishe kwamba fungu lile Mungu aliotupa sisi tuwajibike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu maisha yao na ndoto zao zitimilike kama sisi tutakavyowapa miongozo hiyo.